Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana kwenye kipindi chetu kizuri cha Huduma ya Kristo. Kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu hii ya Huduma ya Kristo. Lakini pia tuna page kule Instagram, kule Facebook, kule TikTok, kule Twitter. Kule kuna page ambazo zinaitwa Huduma ya Kristo. Ingia kule, like zile page, zifollow ili kila tukiweka ujumbe na mafundisho na nabii basi ukaweza kuzipata ili zikusaidie katika maisha yako. Kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Siku ya leo tunakwenda kuanza somo jipya ambalo linaitwa madarasa ya kiroho. Kama jinsi ambavyo niliahidi kwamba wiki hii nakwenda kuanza somo jipya ambalo linaitwa madarasa ya kiroho. Lakini kabla ya yote ningependa tuanze na sehemu ya kwanza ambayo inahusu dondoo. Then baada ya hapo ndo tuanze kuangalia klasi ya kwanza na kuendelea. Tuanze kwanza na kuangalia dondoo kama utangulizi, ili kila mmoja ambaye unasikiliza video hii ukapate kuweza kusaidika na kujua namna gani unaweza kutembea katika ulimwengu wa roho na kuutumia kwa ajili ya mafanikio yako. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza ambalo nataka nilizungumze kuhusu habari ya roho kabla hatujaangalia kuangalia maana ya roho ni nini, tujue kwamba ulimwengu wa roho kwanza unapatikana au unaishi katika ulimwengu usioonekana. Kumbuka ulimwengu huu tunaoishi kuna ulimwengu unaoonekana na ulimwengu usioonekana. Kibiblia kuna ulimwengu wa damu na nyama. Kwenye ile wa Efeso 6 mstari ule wa 12 anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama bali katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuna ulimwengu wa damu na nyama na kuna ulimwengu wa roho. Sasa ulimwengu wa roho ni ulimwengu usioonekana, na ulimwengu wa damu na nyama maana yake ni ulimwengu unaonekana. Kwa hiyo tukisema ulimwengu, neno ulimwengu maana yake ni nini? Ulimwengu maana yake ni mapatikano, yale yanayopatikana katika eneo, au ni uwepo unaopatikana katika eneo fulani. Na kawaida ya huo uwepo huwa kuna kawaida ya kufanana au kuendana. Kwa hiyo nikisema ulimwengu wa damu na nyama au ulimwengu wa mwili, maana yake ni mambo yote yenye mwili au mambo yote ambayo yanaweza kushikika. Kwa mfano, Biblia hii iliyoshika ipo katika ulimwengu wa mwili, ingawa yaliyoandikwa huku yapo pia ya roho, lakini huu ni ulimwengu wa mwili. Biblia hii nimeshika ipo katika mwili. Maandishi haya ambayo ninayasoma hapa yapo katika mwili. Kwa kuna mambo ya mwilini au mambo yenye maumbile yanaweza kushikika kwa mikono ya mwanadamu na mengine huwa hayashikiki kwa mikono ya kibinadamu. Yale ndiyo yanaitwa yapo katika ulimwengu wa roho. Kwa ulimwengu wa roho unaishi katika kutokuonekana. Kwa hiyo kuna viumbe katika ulimwengu wa roho vinaishi kule, ambavyo viumbe hivyo vinaweza vikachukua fomu ya aina yote. Vinaweza vikawa na maumbile ya aina yote. Leo labda leo ikawa square au kesho ikawa oval, ikawa duara au ikawa pembe tatu. Yaani inategemea kwamba hiyo roho inakwenda kukaa wapi. Kwa hiyo ule ni ulimwengu usioonekana, lakini unaonekana ndio huu ambao sisi tunaweza kuishi. Sasa basi, kabla hatujaendelea mbele, nataka tuanze kuchambua sasa katika dondoo zetu hizi moja baada ya nyingine ili uweze kunielewa. Na nitatumia Biblia kukuchambulia moja baada ya nyingine, kwa hiyo unisikilize kwa makini sana. Nitasoma mistari hii kama jinsi ulivyo. Watu wengi huwa mistari hii wanaisoma alafu baadaye wanaongezea maneno yao. Mimi sitaongeza neno hata moja, nitasoma mstari alafu na tutaangalia huu mstari unamaanisha nini. Sasa kabla sijakwambia roho ni nini, tuanze na kutazama asili ya roho. Asili ya roho ni nini? Asili maana yake ni mapatikano, kwamba roho inapatikana wapi? Yaani nikisema ulimwengu wa roho, je, unapatikana kwa nani? Ulimwengu wa roho unaishi wapi? Nikisema asili maana yake ni mapatikano. Kwa mfano ukisema asili ya maji, iko tofauti kati ya asili ya maji na vyanzo vya maji au chanzo cha maji. Asili ya maji ni pale maji, ni kule ambako maji yanapatikana. Maji yanapatikana wapi? Maji yanapatikana katika hewa. Ukichukua hewa moja na hewa nyingine ukizichanganya unapata water, maji.
Kwa mfano, ukichukua hydrogen ukachukua na hewa ya oxygen, ukizichanganya unapata water, maji. Kwa hiyo asili ya maji ni nini? Ni hewa. Ukichukua hewa mbili ukizichanganya ndio zinakuwa maji. Lakini vyanzo vya maji ni nini? Ndio mabwawa, visima na kadhalika. Au asili ya mwanadamu, asili ya mtu ni hewa pia, kwa sababu mtu ni pumzi. Ile pumzi ambayo iko ndani ya mtu, ile ndio asili yake. Ndio maana Mungu kwanza alianza kuumba mwili, akaumba mwili, alafu baadaye akauingizia pumzi ya uhai. Ile pumzi ya uhai, yule ndio mtu mwenyewe amewekwa ndani ya huo mwili. Kwa hiyo mtu ni pumzi, asili ya mtu ni pumzi. Kwa hiyo roho na yenyewe asili yake ni nini? Naomba tuangalie kwenye maandiko. Tuanze na kusoma kitabu kile cha Mwanzo. Kitabu kile cha Mwanzo 1, sura ya kwanza, Mwanzo 1 mstari wa kwanza hadi wa pili. Anasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzoni Mungu aliumba mbingu na nchi. Yaani aliumba mambo ya mbinguni huko, lakini pia akaumba na mambo ya nchi. Hapa hasemi hapo mwanzo Mungu aliumba ulimwengu. No. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu. Kwa hiyo aliumba mambo ya mbinguni yote yakakamilika, akaumba na mambo ya nchi. Alafu mstari wa pili anaelezea nchi ikoje. Anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa, yaani nayo nchi ilikuwa ukiwa. Kwa hiyo nchi ilikuwa yenyewe, haikuwa na kitu cha aina yoyote, ilikuwa yenyewe. Lakini pia nasema tena utupu, lakini pia hii nchi ilikuwa tupu, ilikuwa haina viumbe, haina viumbe hai wala visipokuwa na uhai, ilikuwa ni tupu, haina chochote. Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Ambacho kilikuwa kinapatikana katika hii nchi ni giza lilikuwepo katika vilindi vya maji, pale ambako kuna makutano ya maji, pale ndio giza lilikuwepo. Lakini kule kwenye mipaka ya maji kule ndio giza lilikuwa huko. Nasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Anasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Uso maana yake ni hapa juu. Uso wa Biblia ni hapa. Kwa hiyo roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Anasema hivi, roho ya Mungu, roho ya Mungu. Kwa hiyo kumbe roho ni ya Mungu. Kwa hiyo kwa lugha ambayo ni rahisi sana, maanake roho huyo anapatikana kwa Mungu. Nimekwambia asili maana yake ni mapatikano. Maana yake kumbe roho anapatikana kwa Mungu. Roho anapatikana kwa Mungu. Kwa hiyo nikisema kwamba roho zilizoko duniani, maana yake hizi roho zilizoko duniani asili yake ni Mungu, zinapatikana kwa Mungu. Kwa hiyo popote ambako Mungu yupo, ujue roho yupo. Popote ambako roho hayupo, ujue hakuna Mungu. Popote penye Mungu pana roho. Popote pasipokuwa na Mungu hapana roho. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Yohana 4 ukianzia mstari ule wa 23 hadi 24, anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo halisi inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho, lakini huko anasema kuna roho ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo roho asili yake ni Mungu. Popote panaposemwa pana Mungu, ujue pana roho. Popote panaposemwa pana roho, ujue pana Mungu. Na pia nilifundisha kwamba Mungu ni nini katika somo linaloitwa hatua za maisha ya mwanadamu. Bali nilizungumza kuhusu Mungu ni nani. Kama hujaangalia, nenda kaangalia pale kwenye hatua ile ya 12, hatua ile ya mwisho pale niliongea vizuri. Kwa hiyo popote penye Mungu pana roho. Sasa Mungu ndiyo mwenye roho. Kwa hiyo aliumba pia katika kuumba mbingu na nchi, manake roho pia aliziumba. Kwa hiyo tayari alikuwa nazo. Sasa hebu tuangalie, je, hizi roho zimegawanyika katika makundi mangapi? Roho au uwepo wa roho au roho zinazotokana na Mungu zipo katika makundi makubwa matatu. Roho ambazo zinapatikana kwa Mungu au zitokanazo na Mungu zimegawanyika katika makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza ni kundi ambalo linaitwa ni roho ya Mungu. Kwenye kitabu hiki cha Mwanzo Mwanzo hii 1 mstari ule wa pili anasema, na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Maana yake kundi la kwanza ni kundi ambalo linaitwa hizi ni roho ya Mungu. Yaani hii ni roho ya Mungu. Huyu roho anafanya kazi gani? Anafanya kazi gani? Huyu roho kazi yake ni kuumba. Huyu roho kazi yake ni kuwezesha. Au kwa lugha nyingine anaitwa ni roho mwezeshaji, au anaitwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo roho, kundi la kwanza ni kundi la roho mwezeshaji. Kwa mfano ukisoma hapo kwenye kitabu hiki cha Mwanzo anasema na roho ya Mungu ikawa juu ya uso wa maji, alafu Mungu akasema iwe nuru, alafu nuru ikawa. Sasa hebu jiulize, je, wakati Mungu amesema iwe nuru ikawa nuru, nani ameenda kutengeneza ile nuru? Kwa sababu pale ni Mungu ametoa order, amesema iwe nuru, alafu nuru ikawa. Ile nuru haikuwa hivi hivi, kuna aliyefanya hiyo nuru ikawepo. Ile nuru haikutokea from nowhere. Kuna aliyefanya ile nuru ikawepo, akasema na pawe anga. Kuna aliyekwenda kufanya ile anga, na pawe nchi kavu, pawe na nchi kavu. Nchi kavu haikujifanya yenyewe tu ikawepo, hapana. Kuna aliyefanya hiyo nchi kavu. Na pawe mianga miwili mikubwa ikae katika anga la mbingu. Ile mianga haikuja yenyewe, kuna aliyefanya hiyo mianga alafu akaiweka katika anga la mbingu, na kuwa na viumbe hai, kuwa na majani, wadudu, wanyama, vyote hivyo ambavyo vitaishi kwenye bahari, kwenye nchi kavu, kwenye anga. Havikutokea vyenyewe, kuna aliyepokea ile oda alafu akaenda akaifanya. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mimi nikatokea, wewe ukatokea. Haukutokea from nowhere. Huo mwili wako haukuja from nowhere. Kuna aliyetengeneza huo mwili, kuna aliyeumba huo mwili. Mungu alitoa agizo kwamba tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu. Kwa hiyo wakaenda kutengeneza. Nani wametengeneza huyo mtu? Nani ametengeneza hiyo mianga? Nani ametengeneza anga? Nani ametengeneza nuru? Aliyefanya haya yote ni Roho. Ni Roho ndiyo amehusika katika kufanya hayo matengenezo, kwa sababu nchi ilikuwa tupu, lakini kwenye hiyo nchi kulikuwa na mawili, palikuwa na giza alafu pakawa na roho. Kwa hiyo nani wametengeneza? Ujue ambaye pale ametengeneza ndio huyo Roho. Nitakupa mfano. Mfano rais wetu wa Tanzania hapa, au rais akasema hivi, labda watu walale saa 9 mchana. Ametoa oda. Haendi rais yeye kufanya, hapana, yeye ametoa oda. Kwa hiyo majeshi yatakwenda, wizara zake zitakwenda, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya yatakwenda kuwafanya watu walale saa 9 mchana. Yeye rais ameongea watu walale saa 9, wanalala kweli. Kwa hiyo kuna ambao wanakwenda kufanya watu walale huo muda. Labda kuna umasikini. Rais akasema umasikini uondoke. Akatamka tu umasikini uondoke. Kusema si shida, kuuondoa ndio issue nyingine. Kwa hiyo kuna ambao wanakwenda kuuondoa. Kwa hiyo ukiona amesema maskini uondolewe alafu haujaondoka, ujue wale ambao walitakiwa kwenda kuondoa hawakwenda kufanya ile kazi. Kwa hiyo kuna anayetenda kazi pale. Kwa hiyo huyu roho ambaye ndiyo mtenda kazi ndiyo anaitwa Roho ya Mungu. Kwa lugha ya Agano Jipya anaitwa Roho Mtakatifu. Anaitwa Roho Mtakatifu. Ndio maana kwenye Ufunuo wa Yohana pia anazungumza kuhusu habari ya Roho. Okay. Tuangalie roho ya pili. Tuangalie kundi la pili la roho. Kundi la pili la roho ni kundi ambalo wanaitwa Roho wa Mungu. Kwa hiyo kuna roho ya Mungu, alafu kuna Roho wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna Roho wa Mungu alafu kuna roho ya Mungu. Hebu tuangalie kitabu kile cha Mathayo, Mathayo 3 mstari wa 16, nikuonyeshe hapa. Mathayo 3 mstari ule wa 16, tuangalie tu Biblia. Biblia inapozungumza kuhusu makundi haya matatu ambayo Biblia imesema. 3:16 anasema hivi, Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini. Yaani Yesu alipobatizwa, yaani alipoingia kwenye yale maji, wakati anatoka kwenye yale maji, anasema tazama mbingu zikamfunukia. Kwa hiyo mbingu zikafunuka, zikawa wazi. Anasema hivi, akamwona Roho wa Mungu. Sio akaiona roho ya Mungu. Akamwona Roho wa Mungu, Roho wa Mungu akishuka kama hua akaja juu yake. Kwa hiyo akamwona Roho wa Mungu akamshukia kama hua, kama njiwa akamshukia. Alafu natazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyo ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kwa hiyo kuna Roho wa Mungu ambaye alimshukia Yesu baada ya kubatizwa. Lakini huyo Roho ametokea wapi? Ametokea mbinguni. Huyo Roho alipokuja alimwambia nini Yesu? Akamwambia sasa hivi ni muda wa kwenda wapi? Jangwani ukajaribiwe na Ibilisi. Kwa hiyo yule Roho akamuongoza, akampeleka. Na baada ya hapo huyo Roho wa Mungu ambaye alikuwa ndani ya Yesu alikuwa akifanya nini? Alikuwa akiweka ufalme wa mbinguni ndani yake, lakini pia kumwezesha kuhubiri kuhusu habari ya ufalme wa mbinguni duniani, na kila mmoja ambaye ataupokea ule ufalme wa mbinguni ndani yake aweze kuishi. Kwa hiyo kazi ya Roho wa Mungu ni kuleta utawala wa mbinguni duniani. Kazi ya Roho wa Mungu, narudia, kazi ya Roho ya Mungu ni kuumba, ni kuwezesha. Ndio maana Roho ya Mungu ikiingia ndani yako unapata karama. Zile karama tisa kwenye ile Wakorintho wa kwanza 12, karama zile tisa unazipata. Roho ya Mungu akiingia ndani yako anaachilia uponyaji. Hiyo ni roho ya Mungu, ni roho ambaye ni muumbaji, roho mwezeshaji. Lakini Roho wa Mungu akiingia ndani yako anaingiza utawala kwenye maisha yako, anaingiza mifumo kwenye maisha yako, anaingiza umiliki kwenye maisha yako. Nikiombea familia yangu, Mungu ninaomba Roho wako ashuke kwenye familia yangu. Mungu ambacho atakifanya ataleta utawala wake kwenye familia yangu. Mungu naomba Roho wako aingie katika uchumi wangu. Mungu atashusha utawala wake, ataleta mifumo ya kiuchumi, ataanza kunifundisha namna ya kukaa kwenye mifumo ya kiuchumi unaohusiana na yeye. Nikiomba Roho wa Mungu ashuke Tanzania, maana yake mifumo ya nchi yote ya kidemokrasia itakufa yote, alafu itaingia mifumo ya kimungu. Ndio kama ukiangalia mwaka 2015 watu waliomba Roho wa Mungu ashuke Tanzania, akaingia Rais Magufuli. Cha kwanza akaondoa karibia mifumo yote ya kidemokrasia, akaanza kufanya kifalme, akaanza kufanya majukumu yake kifalme, akaachana na mambo ya demokrasia. Lakini watu walisahau kwamba waliomba Roho wa Mungu ashuke wapi? Tanzania. Kwa hiyo Roho wa Mungu anahusika na mambo ya utawala, anahusika na mambo ya miongozo, mifumo, taratibu, kanuni, anahusika na hayo mambo. Roho wa Mungu ashuke kwa watoto wangu. Watoto wangu Mungu ataweka kwenye mifumo yake. Okay, watatu anaitwa ni roho za Mungu. Roho za Mungu. Tatu ni roho za Mungu. Iko tofauti kati ya roho ya Mungu, alafu kuna tofauti kati ya roho wa Mungu, alafu kuna roho za Mungu. Kundi la tatu. Tuangalie Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa kwanza, anasema hivi: haya ndiyo anenayo yeye aliye na roho saba za Mungu. Anasema hivi, haya ndiyo anenayo yeye aliye na roho saba za Mungu, kwamba haya ndiyo anayonena. Yaani kuna ambaye anazungumza, ambaye huyo anayezungumza ndiyo mwenye roho saba za Mungu. Kwa hiyo kuna roho ya Mungu, kuna roho wa Mungu, alafu kuna roho za Mungu. Na roho za Mungu kibibilia hapa anasema ziko saba, roho saba za Mungu. Roho saba za Mungu. Na hizi roho saba za Mungu kazi yake ni nini? Okay, twende tuangalie Ufunuo Yohana 5 Nikusomee mstari ni ule wa 6. Anasema, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwanakondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Kwa tafsiri ya roho saba za Mungu katika Ufunuo wa Yohana anasema roho saba za Mungu ni zile pembe saba za Mungu na yale macho saba ya Mungu ambayo ndio yametumwa duniani kote. Baadaye nitakwambia kwa nini amesema duniani kote, baadaye nitakwambia. Kwa hiyo kumbe kuna roho saba za Mungu ambazo roho hizi kwa tafsiri yake ni zile pembe saba pamoja na macho saba. Sasa hebu tuangalie pembe saba. Pembe Biblia maana yake ni nini? Ufunuo wa Yohana 17 mstari wa 12. Ufunuo wa Yohana 17 mstari wa 12. Nasema hivi, na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapata kutokea. Kwa hiyo tafsiri ya pembe ni wafalme 10. Wafalme maana yake ni wakuu wa utawala. Wafalme maana yake ni wakuu wa milki. Kwa hiyo tukizungumza kuhusu habari ya roho saba za Mungu, tunaongelea kuhusu habari ya ukuu wa Mungu. Ndio maana kwenye ile Matendo ya Mitume ni 17:29 anaongelea kuhusu habari ya Godhead, kwamba kuna uweza wa Mungu au ule uungu wa Mungu ambao kwa lugha ya Kiingereza anaitwa Godhead. Kwa hiyo roho saba za Mungu maana yake ni ule ukuu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa hawa wakuu kazi yao ni nini? Kazi yao ni kuamrisha. Kazi yao ni kutekeleza. Kwa tukizungumza kuhusu habari ya kundi hili la tatu la roho za Mungu, ni kundi ambalo linahusu ukuu. Kwa mfano, nikiomba roho saba za Mungu ziingie ndani yangu, maana yake hizi roho zikishaingia ndani yangu, ambacho kitafuata ni mimi kuwainua wakuu, kuinua viongozi, kuinua wachungaji, kuinua mitume, kuinua manabii, kuinua wainjilisti, kuinua mameneja, kuinua wakurugenzi, kuwainua wababa, kuinua wamama, yaani wakuu. Okay. Roho saba za Mungu zinahusu mambo ya utawala, zinahusu mambo ya ukuu. Kwa mfano, kwenye maumoja umoja haya, wakuu wa umoja, wakuu wa kabila, wakuu wa ukoo, wakuu wa nchi, wakuu wa wilaya, wakuu wa kanisa, wakuu sijui wa kampuni au taasisi. Mwenye roho saba za Mungu ndio ana uwezo wa kuinua hao wakuu. Lakini pia mwenye hizo roho saba pia, yeye pia ana uwezo wa kuwa mkuu. Kwa hiyo ukitaka kuwa mkuu katika eneo la aina yoyote, inabidi uombe katika engo ya roho saba za Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tuangalie dondoo ya pili sasa. Je, hawa roho wanaishi wapi? Wanakaa wapi? Wanakaa wapi? Kundi la kwanza ambapo wanaitwa ni roho ya Mungu, ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye ni Roho mwezeshaji, ambaye ndio Roho muumbaji, anakaa wapi? Kitabu kile cha Mwanzo 1 mstari wa 2, na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa hiyo roho ya Mungu inakaa kwenye maji duniani. Roho ya Mungu, Mungu akituma roho yake kuja hapa duniani, inakaa kwenye maji, inakaa juu ya maji. Kwa hiyo maji yoyote unayoyajua wewe, maji yote as long yanaitwa maji, water, hydrogen plus oxygen. Maji yoyote ambayo wewe unayafahamu, yawe ni ya chumvi, yawe ni ya fresh, yawe ni as long yanaitwa ni maji, ujue juu yake yuko roho wa Mungu amekaa. Maji, hydrogen plus oxygen, maji safi yale, ujue juu yake yuko roho amekaa pale. Kwa hiyo roho wa Mungu Roho ya Mungu inakaa juu ya uso wa maji. Kwa hiyo nikiwa na shida zangu, matatizo yangu ambayo najua kabisa matatizo niliyokuwa nayo yanahitaji roho ya Mungu, naenda kutafuta maji. Na hayo maji nayachukua na nayaunganisha na ibada ya roho. Alafu nikiyatumia, hitaji langu limeisha. Anaongea kwenye kitabu kile cha Yohana 4 kwamba hivi waabudio halisi inampasa kuabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo nachukua yale maji nayafanyia na ibada, nikiyaunganisha maji yenye roho ya Mungu na alafu nikiyaunganisha na ile ibada alafu nikaenda kuyatumia, hitaji nilokuwa nalo linakwenda kuisha. Kwa nini? Ni principle kwamba roho ya Mungu inakaa juu ya uso wa maji. Kwa mfano, Elisha alimwambia Naamani aende akajichove kwenye mto Yordani mara 7. Naamani alikuwa na ukoma, akaenda kwenda akajichovya mara 7. Baada ya hapo akapona. Yesu wakati ametoka katika ulimwengu wa roho sasa amekuja hapa duniani ili aweze kuunganisha ulimwengu wa roho na mwili, ilibidi abatizwe. Alafu akitoka tayari amebeba roho ya Mungu ndani yake. Lakini pia roho wa Mungu atampa uwezo wa kupeleka huo ufalme wa mbinguni duniani, Yesu. Ndio maana akamwambia Nikodemu, inabidi uzaliwe mara ya pili, azaliwe kwa maji, aende akabatizwe. Bwana asifiwe sana. Okay, kwa lugha rahisi, fupi, nzuri. Mtu yoyote mwenye matatizo ya kimabadiliko anahitaji kubadilika. Anahitaji ndoa yake ibadilike. Anahitaji hali yake ya uchumi ibadilike, sio ikue. Kuna mtu ana hali mbaya ya kiuchumi, anahitaji kubadilisha uchumi wake. Mwingine ana hali mbaya katika familia yake, anahitaji mabadiliko katika familia yake. Mwingine ni katika afya, mwingine katika jamii yake anayoishi, mwingine katika nchi, anahitaji kuona nchi ikiwa imebadilika. Huyo mtu anatakiwa afanye maombi kwa kutumia maji, kwa sababu maji yanafanya uumbaji, maji yanafanya mabadiliko. Maji, water, maji. Kwa hiyo unachukua maji yale unayafanyia ibada. Ibada, na Biblia kabisa imeeleza ibada hiyo ifanyike vipi. Nenda kasome Biblia, mimi sitakwambia. Ukitaka nikwambie, nitafute. Nitakupa principles za kufanya maombi ya namna hiyo. Kwa hiyo ukishafanya hayo maombi na haya maji yakitumika, ndio pale utaanza kuona uumbaji unatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wa pili, roho wa pili ambao ni roho wa Mungu, yeye anakaa wapi? Ndio pale kwenye ile Mathayo 3:16 kwamba na mbingu zikafunguka, roho wa Mungu akashuka kama hua. Kwa hiyo roho wa Mungu anakaa kwenye anga. Kwa hiyo roho ya Mungu inakaa kwenye maji, roho wa Mungu anakaa kwenye anga. Kwa nini kwenye anga? Kwa sababu anga linahusika na mambo ya utawala. Lakini kwenye anga lipi? Anga la mbinguni. Maana anasema hivi, na mbingu ikafunuka na roho akatoka na sauti ya Mungu ikasema, huyu ndio mwanangu ninayependezwa naye. Kwa hiyo roho wa Mungu anakaa kwenye anga. Utawala wa Mungu unakaa kwenye anga. Utawala wa shetani unakaa kwenye anga. Utawala wa kuzimu unakaa kwenye anga. Ndio maana Danieli wakati anaomba, majibu yake yakawa yamezuiliwa kwenye anga. Maanga, sio anga la mbingu, kwenye maanga hapa. Kwa hiyo ilibidi sasa malaika atumwe, ilibidi malaika atumwe aende akafungue anga ili ule ujumbe wa Danieli uweze kumfikia. Ndio maana watu wengi sana wanafanya maombi yao, lakini katika anga kuna roho ambazo zimezuia, ambazo sio za Mungu. Mungu anakaa kwenye anga la mbingu. Okay, nafsi za Mungu zinakaa katika anga la mbingu, lakini kwenye mbingu pale ukija huku chini mpaka kwenye ardhi kuna maanga mengine hapa yako pale. Sasa ili uweze kutawala eneo lazima utawale anga. Lazima utawale anga. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo roho wa Mungu anaishi kwenye anga la mbingu. Okay, ya tatu sasa, kundi la tatu ambalo ni roho za Mungu. Roho za Mungu zinakaa, roho za Mungu zinakaa duniani. Ndio maana akasema hivi, zile roho saba za Mungu zilizotumwa duniani kote. Kwa hiyo kundi la kwanza ambalo ni roho, ni roho ya Mungu kwenye maji. Kundi la pili ambalo ni roho wa Mungu kwenye anga. Kundi la tatu duniani. Duniani kwa wakina nani? Kwa wale Godhead, kwa wale miungu. Zaburi ya 82 mstari ule wa 6. Ndinyi ni miungu na wana wa aliye juu. Kwa hiyo roho za Mungu zinakaa kwa wale ambao ni miungu, kwa wale wakuu wa dunia. Kwa mfano, kwa watumishi wa Mungu wa kweli ambao wamefikia kwenye ile Godhead. Kwa ujue nguvu za Mungu, ujue roho wa Mungu atakaa ndani yao. Roho za Mungu zinakaa wapi? Kwa wakuu. Yaani roho za Mungu ziko duniani kwa wakina nani? Kwa watu wake. Watu wa aina gani? Wakuu. Wakuu. Ndio maana ukitaka familia yako iweze kupiga hatua. Okay. Kuna baadhi ya matatizo uliyokuwa nayo hayahitaji maombi ya maji, hayahitaji maombi ya kufungua anga. Maombi ya anga yanahitaji wewe umfate mtumishi wa Mungu aende, yeye ndio ana msaada wako kwako, msaada wake, ana msaada wa Mungu kwako. Kuna wakati labda unapitia kwenye changamoto, mfano changamoto za ndoa. Changamoto zote za ndoa hazimalizwi kwa kuombea sijui maji, no. Hazifanyi kwa ibada ya maji, hapana. Wala hazifanyi kwa ibada ya anga, hapana. Ni ibada ambazo zinafanywa na wakuu. Unahitaji kupata mkuu kwenye ndoa yako. Matatizo ya kijamii yanahitaji mkuu hapo kwenye jamii. Matatizo ya taifa yanahitaji mkuu. Kwa unapoombea taifa, hautuombei anga, tunaombea mkuu. Au kuna mkuu wa Mungu ambaye tunamuingiza kwenye hilo eneo. Matatizo yale yote yanakwisha. Hata Ibilisi anafanya hivyo hivyo. Ndio maana Ibilisi anapambana sana kwenye makanisa, aingize mtu wake alafu ashike nafasi ya juu, awe yeye ndo askofu mkuu. Lakini huyo ambaye ndo anaitwa askofu mkuu, yeye ndo mtambikaji muhimu, yeye ndo mshirikina, yeye ndo mchawi kabisa. Mchungaji unamkuta anakwenda kuzindika kanisa. Ni Ibilisi ndio pale amemweka. Anajua ili niweze kukamata hili dhehebu, cha kwanza nipenyeze mtu wangu kuanzia chini aende mpaka pale juu akawe mkuu. Kwa hiyo kuna shida zingine ambazo huhitaji kuombea anga, huhitaji kuombea ardhi, huhitaji maombi ya maji, unahitaji maombi ya ukuu. Na haya matatizo yanamalizwa na wakuu. Bwana asifiwe sana. Sasa tuangalie sasa nini maana ya roho. Nini maana ya roho? Biblia inasema nini? Biblia inasema roho ni nini? Tuangalie. Maana nimekuambia asili ya roho, nimekuambia makundi ya roho, na haya makundi yanapatikana wapi. Sasa hebu nataka tuangalie sasa roho ni nini kibibilia, siongezi neno hata moja, kibibilia. Tuanze na Warumi 15. Warumi 15 nikusomee mstari ule wa 13, alafu pia nitakusomea pia na mstari ule wa 19. Warumi 15, angalia, anasema hivi: basi Mungu wa tumaini na awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho. Asema hivi Mungu, sasa basi Mungu wa tumaini na awajaze furaha. Yaani Mungu awape furaha, awajaze furaha, lakini pia na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana na tumaini katika nguvu za Roho. Kwa hiyo kwa sentensi hii kumbe kuna nguvu za Roho, nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna nguvu za Roho Mtakatifu. Mstari ule wa 19 anasema hivi, kwa nguvu za ishara na maajabu katika nguvu za Roho Mtakatifu, katika nguvu. Kwa hiyo kumbe Roho ni aina ya nguvu. Kwa mujibu wa Biblia, anasema hapa kuna nguvu za ishara, lakini pia kuna nguvu za Roho. Kwa hiyo kumbe Roho ana nguvu. Roho akiingia mahali anaingia na nguvu. Kwa hiyo kumbe Roho ni nguvu. Ndio pale Mungu ni Roho. Mungu ni Roho, nao waabudu halisi inawapasa kuabudu katika roho na kweli. Huku anasemaje? Nguvu za Roho. Lakini kule anasema kuna roho ni ya Mungu. Hapa anasema nini? Kwamba kuna nguvu ya ishara na nguvu za Roho. Maana yake kumbe tukizungumza kuhusu habari ya Roho, Roho ni aina ya nguvu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe tukizungumza kuhusu habari ya Roho, Roho maana yake ni Roho ni aina ya nguvu. Kwa hiyo hiyo aina ya nguvu ndani yake ndiyo kuna makundi yale matatu ya Roho, ambalo kundi la kwanza kuna roho ya Mungu, maana yake kuna nguvu ya roho ya Mungu, kuna nguvu ya roho wa Mungu, kuna nguvu za roho, kuna nguvu ya roho za Mungu. Kwa hiyo zote hizi ni aina ya nguvu. Okay, hebu tuongee. Iko hivi, kuna aina kuu tatu za nguvu. Kuna aina kuu tatu, aina za nguvu, sio za roho. Aina kuu tatu za nguvu, Aina ya kwanza, kuna nguvu inaitwa nguvu divine power, au nguvu za miungu, au nguvu za Mungu. Ndani ya nguvu za Mungu ndio unapata divine power. Kwenye divine power au nguvu za miungu ndio kuna nguvu za roho. Sasa ndio hizi ambazo sasa hivi hapa naziongelea hapa. Kwa hiyo kuna divine power, nguvu za miungu au nguvu za Mungu. Alafu ya pili kuna conscious power, nguvu ya ufahamu. Kuna nguvu ya ufahamu. Kwa hiyo kuna baadhi ya matatizo uliyokuwa nayo yanahitaji wewe uwe na ufahamu. Huo ufahamu utakupa nguvu ya kuweza kutimiza jambo. Kuna wakati kumbe wewe ndoa yako inakusumbua, kumbe hauna ufahamu. Ukiwa na ufahamu unapata nguvu ya kuondoa changamoto katika ndoa yako. Kumbe kuna wakati ambako unakuwa na shida katika uchumi, tatizo hauna conscious power, hauna nguvu ya ufahamu. Ukipata hii conscious inakupa nguvu ya kuweza kusolve matatizo yote ya kiuchumi. Kwa hiyo ili upate hii nguvu lazima uingie wapi? Kwenye conscious, kwenye ufahamu. Okay, ya tatu, aina ya tatu ya nguvu inaitwa nguvu ya nishati, energetic power, nguvu ya nishati. Kwenye nguvu ya nishati ndiyo kuna nguvu inaitwa nguvu ya umeme, inaitwa electricity. Kuna nguvu ya umeme, na hiyo nguvu ya umeme inapozalishwa ndiyo majina pale yakaja. Kwa mfano, kuna nguvu ya umeme inaitwa electromagnetic